Akamtumia Daudi.
Kuna watu wanasemaga mambo ni roho tu, Roho Mtakatifu tu, mafuta ya nini?
The people says things are spirit, Holy Spirit alone. What is oil for?
Nataka uelewe kanuni.
I want you to understand principle.
Kabla hajamwagiwa mafuta, Roho wa Mungu alikuwa mbali.
Before you poured oil, the Spirit was not yet.
Alipomwagiwa mafuta ni kanuni za kiroho.
When he was poured oil, those are spiritual principles.
Kitendo cha kumwagiwa mafuta, tayari roho ya kifalme kutoka kwa Mungu ikashuka juu ya Daudi.
The act of being anointed already, the spirit of from God descended to David.
Akaanza kufanya kazi, akaanza kutembea, akaanza kuwa na ufahamu, na ufahamu wa utawala.
He began to work. He began to walk. He began to have understanding. The understanding of rulership.
Bila mafuta hakuona hiyo nguvu.
Without oil, he did not see that power.
Upako ni nguvu ya Mungu, na huu upako unafuatana na mpako wa mafuta.
Anointing is the power of God. And this anointing comes from the anointed one, the spiritual leader.
Kiongozi wa kiroho amekuambia ufanye nini.
What did they tell you to do?
Wengine hawajui kusoma, hata Biblia hawasomi.
Others, they don't even read the Bible.
Soma Bible utaelewa mambo mengi.
Read the Bible. You'll understand a lot of things.
Hallelujah.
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 Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mitume ni nguo zile zile walizovaa, vitambaa vilivyo mwilini, walipopeleka kwa wagonjwa wakapona.
Apostles, the same clothes they dressed, the same handkerchief on their body, when they brought it to the sick, they were healed.
Kwa nini nguo iende?
Why should the clothes go?
Kwa sababu ni ya mpako wa mafuta.
Because it's of the anointed one.
Inapomgusa mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inashuka kumponya.
When it touches the man, the power of the Holy Spirit is what descended to heal the person.
Ukitaka kufaulu, kaa chini ujifunze.
If you want to pass, sit down and learn.
Usilolijua kwako ni usiku wa giza.
What you don't know, to you is the thick darkness.
Sikiliza, jifunze.
Listen, learn.
Mbona bulldozer yuko kwenye TV siku zote?
Bulldozer is on TV every day.
Mbona yuko kwenye redio?
He's on radio.
Mwingine anakuambia wala mimi sitaki kumsikiliza.
Another one says, I don't even want to hear him.
Umekosa hekima.
You lack wisdom.
Usibishane na kitu ambacho hujakisikiliza.
Do not controversy with something that you did not hear.
Kaa chini, sikiliza kimaandiko, alafu anza kujua cha kufanya.
Sit down and listen in scriptures and then begin to know what to do.